Kwa hiyo kama kuna laki 10, laki moja ziko 10, kuna 10,000 10,000 ziko 10 za nani? Za Mungu. Kwa lugha nyingine maana kwenye milioni 1 kuna 100,000 ya nani? Ya Mungu. Umepata vizuri? Na sadaka hii Mama B Joyce sio sadaka ya hiari. Na kama mnasali kweli mmeokoka na hamlipi hii sadaka, kwa sababu hapa nikiangalia kwa urembo mlionao hakuna mtu anakosa hela, hayupo hata mmoja wapo. Mama kaka tunaishi upate hela, huu ni uongo. Kama hamlipi nyinyi hamna tofauti na majambazi wengine wowote duniani. Na nyinyi mnasali lakini nyinyi mnamwibia Mungu. Sasa Malaki 3 anasema hivi, ninyi mmelaaniwa. Sio mimi. Biblia inasema ninyi mmelaaniwa. Na mmelaaniwa kwa laana kwa sababu moja tu. Kwa sababu gani? Mnamwibia Mungu. Na anasema leteni sasa, leteni zaka kamili. Neno kamili maana yake kwenye 100,000 inatakiwa utoe shilingi 10,000. Ukitoa shilingi 5,000 wewe ni mwizi tu. Yaani mwizi ni mwizi tu. Hata kama akitoa nusu ni mwizi. Umeelewa? 10 nusu. Au kwa mfano umesema mwezi unalipa kodi. Mchungaji samahani, utanisamee mwezi unalipa kodi. Kwa hiyo nitalipa mwezi ujao. Wewe ni mwizi, mwizi tu. Si umeelewa kwa Mungu? Kwa hiyo unachopaswa kufahamu, unajua kwa nini nimeweza kuhusu zaka? Zaka ni mlango wa baraka na zaka ni mlango wa laana.
Amen.
Laana, naposema laana, laana ni maneno mengi. Unaweza kuwa laana ya kupoteza, laana ya kuachika, laana ya kutokuzaa, laana ya kuwazaa watoto ambao hawana akili. Umepata vizuri? Laana ya magonjwa, laana ya kutokufanikiwa kazini, hiyo yote ni laana. Unajua watu wengi hawajui kama ni laana. Mungu anasema nauma sana, nafikiri hali ya hewa haikubali akata. Saa nyingine ni laana. Nimesema zaka ni asilimia 10 ya mapato unayopata. Sawa? Inapelekwa wapi? Zaka hapa imetaja kitabu cha Hesabu ni ya Walawi, ni makuhani. Mama Sharo juzi akaniuliza maswali akasema, kwani nikiwa na zaka nikiwapelekea yatima, nawapelekea wajane? Zaka haipelekwi kwa wajane wala kwa yatima wala kwa wahitaji. Zaka inaletwa kwa kuhani, baba yako wa kiroho inatakiwa apelekewe zaka. Umepata vizuri? Kwa sababu zaka ina tabia ya kuadapt roho. Yaani zaka yenyewe inaweza kachukua roho ya mtu. Sawa? Kwa mfano, kama nampelekea mjane sadaka yangu ya zaka, maana yake naenda kuadapt roho, spirit ya ujane. Naiomba. Mjane akisema hivi ubarikiwe, maana yake mjane alichonacho yeye. Kwa mgonjwa, nikaenda hospitali nikatoa zaka kwa wagonjwa. Tafsiri yake ni kwamba ninauomba ugonjwa huyo mgonjwa uje kwangu.